Kwa majina naitwa Teddy Tino, ni mtangazaji wa kipindi cha michezo ndani ya AFM. Kwanza, Ngao ya Jamii ni mchezo ambao unaashiria kwamba tunakwenda kufungua rasmi pazia la ligi, na ni ligi kuu ya Tanzania bara. Unakwenda kukutanisha timu mbili, Simba na Yanga. Si mchezo rahisi, ni mchezo mgumu. Tukitazama hata katika michezo mingine ambayo huwa wanakutana katika FA, lakini pia katika ligi huwa ni michezo migumu. Lakini pia tunatazama sasa mchezo huu wa tarehe 25. Tunatazama situation ambayo ipo kwa timu zote hizi mbili. Tukianza na Yanga lakini tunatamalizia kwa Simba. Tukianza kwa upande wa Yanga, Yanga amepata michezo mitatu ambayo ni michezo ambayo naamini Mwalimu Nabi amejifunza kupitia ile michezo, na ni kati ya michezo yote hiyo mitatu amepoteza. Alianza na Zanaco katika mchezo wa siku ya Mwananchi pale kwa Mkapa akapoteza, ukafuata mchezo dhidi ya Rivers United, ilikuwa ni klabu bingwa, akapoteza. Juzi ametoka Nigeria akipoteza. Mengi yamezungumzwa, kikosi kina muunganiko, lakini pia viongozi, malalamiko mengi yamepelekwa kwa viongozi, lakini pia kwa benchi la ufundi. Naamini kati ya vitu vyote ambavyo vimetoka katika mechi hizo tatu, naamini Nabi atakuwa amepata kitu cha kwenda kuanzia. Lakini pia walizungumza sana wakisema kwamba Yanga hawakuwa na pre-season nzuri, maana yake maandalizi mazuri. Ninaamini kwamba katika michezo hii mitatu basi imemuongezea kitu Mwalimu Nabi na kujua anakwenda kuanza vipi katika mchezo huu wa Ngao ya Hisani. Tunautazama wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, ambao pia ni mabingwa watetezi wa kombe hili. Tunaona msimu ambao umemalizika wameondoka na FA, lakini pia wameondoka na ligi kuu ya Tanzania bara. Tunatazama kikosi chao kwa wakati huu, wameondokewa na wachezaji wawili tu ambao mpaka hivi sasa ni bado wanazungumzwa, na pia katika mchezo uliopita wa siku ya Simba Day kuna moja ya pengo lilionekana, pengo la Luis Miquissone, lakini pia Chama, wengi wakisema kwamba la Chama limezibika, lakini bado tuna miss Miquissone pale katikati. Tunaitazama Simba ambayo imeongeza wachezaji baadhi, lakini pia bado ilikuwa na wachezaji wengine ambao imewaacha, ambao tunasema bado walikuwa na ule mfumo ama ile combination ambayo Simba huwa wanaitumia. Kwa hiyo naamini ni mwalimu Didier Gomes da Rosa kujua tu namna gani ambavyo anaweza kuwatumia. Tunakumbuka wametoka kufungwa na TP Mazembe. Ilikuwa kufungwa na TP Mazembe, mimi naamini kwamba ni faida kwa Simba, ni faida kwa mwalimu Da Rosa, lakini pia na wasaidizi wake. Kwa nini? Anajua sehemu ya kwenda kuanzia. Ana mchezo wa kwanza ni mgumu, anakwenda kukutana na mtani wake Yanga, anahitajika apate matokeo, lakini pia baada ya hapo ana ligi inamsubiri, lakini pia ana michezo ya klabu bingwa inamsubiri. Kwa hiyo kufungwa na TP Mazembe ameshapata sehemu ya kwenda kuanzia, atajua mwenyewe ni aina gani ya wachezaji ambao anatakiwa kuwatumia. Lakini pia kwenda kukutana na Yanga si mchezo wa kwanza. Mchezo wa mwisho alipata matokeo mbele ya Yanga. Kwa hiyo tusubiri tuone na Nabi ataingia na mfumo gani, lakini pia Da Rosa ataingia na mfumo gani. Kwa hiyo mimi naamini mifumo ya walimu wote wawili ndiyo ambayo itakwenda kuamua matokeo siku ya tarehe 25. Kwanza nizungumze kitu kimoja. Simba tayari walikusha, tunasema Simba kwa sasa hivi wanaboresha, hawajengi kikosi. Tofauti na Yanga ambao bado wanaendelea kujenga kikosi. Kuna utofauti mkubwa hapo, huyu anajenga, huyu anaboresha. Tukitazama ukiingia katika kikosi cha Yanga, takribani asilimia kubwa ya wachezaji ambao walikuwa msimu uliopita wameondoka, wamebaki takribani ni wachezaji wawili watatu. Ukitazama wachezaji wa nje wamebaki tu wachezaji wawili. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambayo inaonyesha utofauti mkubwa sana kikosi cha Simba. Ukitazama kikosi cha Simba ni wachezaji wawili tu ndio key player ambao wameondoka. Kwa hiyo moja kwa moja inakuonyesha namna gani kipi ambacho kitakwenda kutokea siku hiyo pale kwa Mkapa. Na ndio maana mwanzoni nimetangulia kusema kwamba mbinu za walimu ndizo ambazo zitakwenda kuamua mchezo.
Utabiri wako? Utabiri wako?
Nikitazama vikosi vyote viwili, wote wana nafasi ya kupata matokeo. Bado narudia pale pale, inategemea tu na mwalimu, walimu wote wawili wataingiaje katika mchezo huo. Wote wana nafasi ya kupata matokeo. Simba ana nafasi kubwa ya kupata matokeo, lakini pia Yanga ana nafasi kubwa ya kupata matokeo. Kwa hiyo tusubiri tuone mbinu za walimu zitakwenda kuamua matokeo hayo.